Embu tulia huko ya Adija, siongei na fiskali, mimi siongei na wachumba. Ukiona naongea na mwenye mbwa, siongei na mbwa. Embu nyamaza uko unaongea na bosi wako. Usiingilie ingilie wewe, alafu Adija wewe. Embu Adija tulia, mambo ya kuusha.
Aisee, hizo dharau. Mimi sio Adija. Mimi sio Adija.
Yaani wewe Adija tu, tena Adija Kibinu au Adija Kishondo. Wewe Adija.
Yaani nakwambiaje wewe afande, fanya ufanyavyo, hakikisha yule kijana hatoki bure. Mimi siwezi kugharamikia kutoa vitu vyangu pale, kulipia masuala ya bili nini, alafu yeye aje anywe bure. Anafikiri kwa babake mzazi pale. Ndio nakwambia hivyo, hakikisha analipa kwanza masuala yangu ya pesa, akishalipa masuala yangu ya pesa ndo utamwachia. Tofauti na hapo asitoke. Usinitumbulie mimacho hapo kama umechomeka vinyanya mshenzi. Nakwambia hivyo. Yaani hakikisha yule hatoki bure. Na nikiona umemtoa bure yule, nitamalizana na wewe hata nje uraiani. Nakwambia hivyo kabisa, nakwambia wewe afande.
Halo, ase, asa we dada unanitisha mimi au ndo inakuwaje? Ushaongea muda mrefu mimi nimekusikia, unaongea tarabu tarabu zako. Usinitishe afande kama mimi eti uraiani. Nakwambia kama unanitishia mimi amani, nikiona kuna wote watanizuru mimi afya yangu, mimi sitaogopa. Nikimkamata wote lazima nitamtia lock up. Umeongea muda mrefu sana, nimekuelewa ndio. Yule hawezi kutoka bure. Hapa jela sio kwa mama yake mzazi. Jela unaingia bure kutoka na pesa. Unafikiri mimi mpumbavu nimwachie? Wewe ushaongea, ushasikika basi. Kausha, usiongee ongee sana dadangu, nimekusikia basi, wewe unaweza ukaenda.
Yaani sio kirahisi hivyo afande. Ni lazima kuweka msisitizo. Yule hawezi kuja pale kwenye baa yangu akanywa bure afu akaondoka. Ile sio ofisi ya babake mzazi au ya mama yake mzazi. Mimi msingi sijaenda kwa kumuomba, na wala hela ya kulipia bili pale sijae kumuomba. Alafu kirahisi rahisi pale aje anywe afu aondoke. Ah, wewe siwezi kukubali. Mimi ndo nakwambia hivyo, usinitumbule mimacho na mishavu yako hiyo kama mimba ya samaki. Umekaa tu hapa kunenepeana, hamna chochote unachofanya cha maana. Yaani hakikisha yule hatoki mpaka alipe masuala yangu ya pesa.
Halo, yani we dada unasubutu kusema mimi kichwa changu kama mgongo wa kiboko, alafu unasubutu kusema mimi mashavu yangu kama mimba ya samaki. Hizo hapo dharau, unashindwa kuheshimu gwanda hili au unaona nimevaa kijola kama cha mamako mdogo? Embo kuwa na heshima basi, ushaongea ushaeleweka. Mimi sina mashavu kama mimba ya samaki, acha mambo yako wewe.
Yaani basi kama sio mimba samaki basi tako la nyani. Maana sio kwa hilo shavu, shavu linang'aa kweli kweli. Muone, kwani mimi sinaongea uhalisia? Kwa shavu gani hilo shavu kubwa kama nini? Wewe umekaa kaa tu hapo umekikalisha kishundu chako, hakuna kazi yoyote ya maana unafanya. Hapo mnasema timu nalinda raia na mali zake. Kwa mali zipi hizo za ajabu? Hakuna kazi yoyote ya maajabu mnayofanya mtaani. Mimi ndo wakudhulumiwa na nyinyi mmekaa mnaangalia. Ndo nakwambia hivyo. Fanya vyovyote unavyojua, hakikisha pesa yangu naipata.
Yani aisee, naona unataka uniletee dharau. Kwani hizo pesa zako nimekudhulumu mimi au umedhulumiwa na mtu mwingine? Sasa mbona unanijia juu mimi unanitukana, alafu unanijia juu? Acha dharau wewe mdada, sawa? Ukitaka tupandishiane hapa kila mtu anaweza mambo yake kipumbavu. Unashindwa kuja kuwa mpole, unashindwa kuwa mstaarabu, tuka discuss, tukaangalia jambo letu tunalifanyaje, unakuja unanijia juu au umesahau unajua unapo msikitini hapa eh? Hapa upo kanisani wewe, acha upumbavu wako. Haujaja kuhubiri mambo ya Yesu hapa. Umesikia wewe? Usiongee ujinga ujinga wako hapa.
Basi sawa afande, mimi naenda. Ila hakikisha yule bwana asitoe kishundu chake pale bila kutoa pesa. Yaani akiondoka bila kutoa pesa mimi nitamtafutia hata wajolo nje. Lazima atamshughulikia. Yaani lazima atamshughulikia. Mimi sio mzembe mzembe nidhulumiwa masuala yangu ya pesa. Yaani pesa yangu naipata kwa shida, nahangaika, naamka usiku mimi, nafungua baa asubuhi mapema sana. Alafu kirahisi rahisi aje nidhulumu mimi yule. Haiwezekani kitu kama hiko. Haiwezekani na haiwezi kutokea kabisa. Kishundu chake kitakuwa halali yangu, ndo anasema hivyo kabisa, ninaondoka hapa.
Kishundu cha nani tena dada?
Yaani kishundu cha huyo mpenda ganda la ndizi, kishundu kuteleza. Yeye sikaja kuja kunywa bure pale kwenye baa yangu. Mwambie asitoke bure, ahakikishe nalipa masuala yangu ya pesa ndiyo anatoka. Tofauti na hapo kishundu chake atakiponza kile. Lazima nitamtafutia wajolo. Lazima nitamtafutia wajolo. Ukamwambie kabisa, ukamfikishie taarifa. Mimi sio mtu wa kawaida. Mimi sio mtoto mdogo mdogo. Mwambie kabisa yule. Akiandae kabisa kishundu chake kisije kikamkuta kitu kibaya.
Aisee mjomba, yani hadi hapo unaniona hapa nimekuja haraka haraka, nimekuja ghafla, naona na utashangaa sana. Nimetoka hapa kwa dada yangu, amenifokea sana, ameniambia umepotea afu bila taarifa yoyote, hujaniambia imekuwaje hadi umefika hapa. Hivi kwa nini kila siku unasababisha matatizo wewe? Nimekuja hapa kukutolea zamana, nimekuja kukutolea zamana mjomba, tondoke. Mimi nimeambiwa nisirudishe kishundu changu kule kwa dada mpaka nikurudishe wewe. Sasa nimekuja kukutolea zamana, nimfanya tondoke, tondoke bwana mjomba, tondoke.
Who are you this guy? Who are you this guy? Why are you passing around between my interview? Unakuja hapa unatoka toka upepo, uongee vizuri kama mtoto wa kiume. Wewe piskali au?
Nyosha maelezo, sio unakuja unaongea ongea kama mtoto wa kike. Mimi sikujui wewe nani. Eti sijui umetoka kwa dada yako, sijui umetoka kwa nani. Kwa hiyo mimi unaniona dada yako au? Wewe umedata nini wewe? Mzee umedata nini unanifananisha na nini? Eti umekuja kunitolea masuala ya zamana, sijui umekuja kunitolea masuala ya nini? Kwa hiyo mshaniona mimi sasa hivi naanza kutoka mashavu, maisha yameanza kunipenda huku jela, nakula baga, nakula pizza, nakula chipsi kikavu, nakula vyakula ninavyohitaji mwenyewe, alafu nakuja kirahisi rahisi eti nimekuja kukutolea zamana. Hiyo zamana akatoe kishundu chako, sio unakuja kunishobokea shobokea mimi. Oh, shepa, ondoka hapa.
Kwa hiyo unataka uniambie mimi unifahamu, unataka uniambie mimi unijui? Yani akianza mama yako ambaye ni dada yangu mimi ndio nafuata mimi. Mimi ni mjomba wako kabisa wa damu, damu moja kabisa. Wewe ni mjomba wangu. Sasa unasemaje eti mimi unijui? Unasema sijui why are you passing between sijui interview. Interview ipi hiyo? Acha kunichanganya mimi kwa kuwa sijasoma unaanza kunitokana. Unanitukana mimi. Interview ndo nini? Interview mwenyewe bwana. Mimi nimekuja hapa mjomba wako, nimekuja kukutoa kiustaarabu, alafu unaniambia masuala ya interview, alafu tena unaniambia mimi ni piskali. Unanitukana mimi kwa Kiingereza. Kuwa na adabu basi. Nimepoteza muda wangu, nimeacha mambo yangu, nimekuja kukutolea zamana wewe, alafu mwisho wa siku unasema mimi sijui najipendekeza, sijui nini. Usiseme unifahamu, nimeacha upumbavu wako wewe.
Ah, wewe mzee unaonekana unakaa ubwegele wewe. Sasa hapa wewe unamwona kuna dada yako hapa? Eti sijui akifuata dada yako wewe ndo anakuja wewe, sijui mjomba wako. Mimi na ujomba na wewe. Hivi nyinyi mmedata nyinyi? Acha kunishobokea mimi sikujui. Mind your business. I don't want to be your uncle. You know? Sometimes I want to discuss with my life without deal with someone else, you know? Hebu acha kunishobokea. Eti interview toshi kweli hujasoma wewe. Na iko kipala chako uelewi chochote. Ondoka, mimi sitaki mazoea na wewe. Ushaona mimi hapa nakula vizuri jela, na nenepa, nakula nachotaka mimi, nalala kwa muda naohitaji, unakuja kuniletea shobo. Shepa mjomba, shepa. Sikujui mimi, unatoka toka upepo tu hapa, mimi sikuelewi unachoongea.
Please, please, itabidi na mimi kidogo niongee Kiingereza. We Kizibo, I'm coming here to let you out. Kwa sababu umeiba, umetapeli watu kule, eti umetapeli watu wapi? Umetapeli watu kule kwenye baa, unanichanganya na mimi unaongea upumbavu. Mimi Kiingereza sielewi, usinichanganye. Nimekuja hapa kukutolea maswala ya zamana, tuongee vizuri mjukuu wangu, eti anko wangu, tuondoke. Alafu na wewe unakuja unaongea shiti, unanitukana mimi hapa. Mbona unakuwa una adabu kabisa? Mimi si mjomba wako. Unasema mimi unifahamu. Ushawahi kuona lini toka lini eti jela ukaona vyakula vizuri? Acha kuwa na akili ya kipumbavu. Hapo kuna maharage yaliyooza yenye wadudu, unga usiosagwa mbovu mbovu ndo utakula hapo. Kakwambia nani eti jela kuna baga, eti jela sijui kuna kiepe kuku. Hapo sio nyumbani kwenu, nyanyua kishundu iko tondoke.
I can't get out here. This is my first place and this is my last place. Yaani hii ndo sehemu yangu ya mwanzo na hii ndo sehemu yangu ya mwisho. Siwezi nikaenda popote mjomba, ndo nakwambia hivyo. Nenda kamwambia huyo dada yako, sijui nani shemeji yako, mimi sijui. Usije ukanilazimisha eti mimi na wewe tukawa ndugu. Mimi sikufahamu. Ukawa unanizingua wewe, unasema mimi sijui nakunywa madawa, sijui nafanyaje. Wewe shepa, unatoka toka upepo tu, mimi hapa sikuelewi unachoongea. Ondoka hapa machoni mwangu, sitaki kukuone. Get out here from my eye. Get out here. Get out from my sight. I don't want to see you with my fresh head, my fresh head. Hebu ondoka hapa shepa, sikutaki nikuone mimi hapa.
I say, wewe hauvutishi moshi wa bangi kwenye kishundu kweli wewe? Na hisi akili zako zimechanganyika na mshipa wa mavi wewe. Unaongea upumbavu hapa. Mimi narudia mara ya pili, nimekuja kukutolea zamana. Wapo watu wengi mujela wamekaa humu wanatafuta watu wa kuwatolea zamana na wamekosa. Mimi nimekuja hapa ankoli, nimekuja mjomba wako kukutolea zamana hutaki. Wewe mbona una akili za kipumbavu? Au unavuta bangi wewe? Acha upumbavu wewe. Mimi nimekuja kukutolea zamana mjomba, tondoke ankoli. Acha kuongea upumbavu eti jela kuna baga. Hakuna baga humu. Humu kuna maharage mabovu yaliyoharibika pamoja na uga, eti uga, pamoja na unga usiosagwa kabisa. Hebu nyanyua kishundu tondoke.
Aje, yani jitu kubwa hata kusema unga liwezi, linasema uga. Uga ndo nini sasa wewe? Linatoka upepo hadi kutamka unga liwezi. Sio uga, sema unga. We fala kweli wewe. Mimi sio ankoli wako, acha kunishobokea. Nishakwambia mimi huku nakula baga, nakula nini? Nakula pizza, nakula miguu ya kuku, mapaja, nakula anything that I want to eat, you know? So I don't want to discuss with you. You can tell me that bullshit, you know? So let me alone. I don't want to discuss with you. Hebu niongee Kiswahili na hicho utanielewa. Maana kichwa chako iko kama mgongo wa mbelekimu, huwezi ukanielewa. Na kusemaje wewe, ondoka, mimi sitaki discussion na wewe. Sitaki discussion na wewe, shepa.
Mazoea mazoea mimi sitaki na wazee kama nyinyi. Hamna maswala ya faida. You can give me negative impact. Hamtonipa maswala ya faida mimi. Hebu shepa hapa.